Ya mkuu wa mkoa, ninamwakilisha mratibu wa dawati la jinsia taifa ambalo lipo chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Na lengo hasa la kuanzisha madawati haya ya jinsia katika vyuo, kwanza ni mwongozo wa wizara kwamba vyuo vyote lazima viwe na madawati ya jinsia kwa ajili ya kurahisisha upatikanaji wa huduma pindi mtu anapokutana na suala la ukatili. Maanake tunaamini kwenye maeneo ya vyuo kuna wanafunzi wengi na changamoto pia zinakuwa nyingi. Kama ambavyo tunajua kunapokuwa na mkusanyiko wa watu, pia mambo yanayojitokeza ni mengi. Kwa namna moja ama nyingine, yawezekana kuna mwingine likamletea shida. Sasa namna gani anaweza kusaidiwa ikawa changamoto. Sasa wizara ikaja na mwongozo kwamba kila chuo, elimu ya juu na elimu ya kati, vianzishe madawati ya jinsia kwa ajili ya kupokea taarifa zote za masuala ya ukatili wa kijinsia. Na tunapozungumzia ukatili wa kijinsia, tunazungumzia ukatili ambao anaweza akafanyiwa mwanamke au ukatili anaweza kufanyiwa mwanaume. Kwa maana hiyo sasa, hii imekuja baada ya kuona yawezekana kuna kundi ambalo linafanyiwa ukatili lakini wanashindwa namna gani ya kutoa taarifa zao. Sasa kupitia madawati haya kwenye vyuo, tunaamini kutarejesha ile ari sasa ya watu kwenda kutoa taarifa zao kama anakutana na ukatili, lakini namna gani akahudumiwa. Tofauti na ilivyokuwa kabla, kulikuwa hakuna madawati haya kwenye ngazi za vyuo. Sasa mwanachuo mpaka afanyiwe ukatili au mtumishi wa chuo afanyiwe ukatili mpaka aende akatafute polisi, wakati kumbe dawati hili kwa sasa linaweza likapokea yale masuala ambayo wao kwa ngazi yao wanaweza wakashughulikia, lakini kuna yale mengine ambayo lazima sasa yafike kwenye vyombo vya sheria. Kuna ukatili wa aina nyingi, wa kisaikolojia, wa kimwili. Sasa kuna ukatili wa kimtandao ambao pia unafanywa na wanachuo hawa hawa, pengine anamfanyia mwenzie. Sasa ni vema madawati haya yakachukua hayo majukumu ya kupokea hizo taarifa za ukatili, lakini namna gani wanashughulikia na ikiwezekana sasa kupeleka sehemu husika yakapate usaidizi zaidi kama vile polisi. Na ndiyo maana tunaona katika kamati hii au dawati hili kuna wajumbe wako watano akiwemo mratibu, lakini tunaona uwakilishi wa wafanyakazi wa chuo wako watatu na uwakilishi wa wanachuo wako wawili. Kwa maana hiyo tunaamini sasa kupitia huo uwakilishi, wanachuo wengine pamoja na watumishi wengine watakuwa huru kwenda kupeleka taarifa zao. Na napenda kusisitiza kwamba madawati haya, jambo kubwa la kuyafanya yaendelee kufanya kazi ni usiri. Masuala ya ukatili ni kitu ambacho sio kila mtu anapenda swala lake litangazwe, na sio kila swala lazima litangazwe. Kuna masuala ya kuwekwa wazi, lakini mengi yanafanyika kwa usiri sana ili kuweza kulinda heshima ya yule mlalamikaji, lakini pia namna gani yule mlalamikiwa anaweza akajitokeza na swala lile likaweza kushughulikiwa kwa amani. Kwa maana hiyo usiri ni kitu kikubwa ili kuendelea kuweka amani, lakini pia kuendelea kuwepo na uhai wa yale madawati yetu ya jinsia.
Majina naitwa Florian Karokora Fulgence, ni mwanafunzi wa shahada ya mwaka wa tatu, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya dawati la jinsia chuo cha Mipango. Ya kwanza kabisa, uanzishwaji wa ili dawati la jinsia ndani ya chuo chetu, kuna taratibu na misingi ambayo sisi kama wajumbe wa kamati tuko nazo katika kuhakikisha kwamba tunatenda kazi kwa uadilifu, lakini pia kwa ufasaha, ili kusudi matukio mbalimbali yanayokuwa yanajitokeza yasiendelee kutokea ndani ya chuo chetu. Lakini sisi kama kamati ya dawati la jinsia tuna utaratibu wetu binafsi ambao tumeuweka wa kwamba mwanafunzi anapotoa taarifa inayokuwa inahusiana na tukio lolote ambalo anaweza akawa amelipata linaloendana na ukatili wa kijinsia, sisi kama kamati na wajumbe wote kwa ujumla wa dawati la jinsia tuna utaratibu ambao tuko nao kuhakikisha kwamba mwanafunzi anapotoa taarifa yake basi inabaki ndani ya uongozi na inabaki ndani ya wajumbe wa kamati na si vinginevyo, ili kusudi kuendelea kumstiri na kumtengenezea aendelee kuwa na ujasiri hasa anapokuwa yupo ndani ya chuo. Kikubwa zaidi tunafanya hivi ili kuhakikisha kwamba Tatizo linaporipotiwa kutoka kwa mhusika, basi linapatiwa utatuzi, na maana yake hiyo ni njia pia ambayo itatoa nafasi pia kwa wengine wasiogope utoaji wa taarifa zao.
Majina yangu ni Irene Vincent Mushi, ni mwanafunzi wa chuo cha Mipango na Maendeleo ya Vijijini. Cha kwanza nimefurahi kwa kitendo cha kufunguliwa dawati la jinsia katika chuo chetu, kwa sababu itatusaidia sisi kama wanafunzi kutokomeza na kuwasilisha vile vitendo vya kikatili vinavyofanyika ndani ya chuo na nje ya chuo pia. Mimi nimeona na nimefurahi pia kutokana na kitendo hicho cha kuanzishwa kwa dawati la jinsia. Rai yangu ni kwamba kwa wale ambao ni wasimamizi wa dawati la jinsia, ni cha kwanza ni usiri kwa wale ambao wataenda kuwasilisha changamoto zao wanazokutana nazo, wawe wasiri ili kumlinda yule ambaye amepeleka tatizo lake. Lingine mimi naona kwamba ni kuwajibika vizuri katika kutekeleza majukumu yao wao kama wasimamizi wa dawati la jinsia.